Wakati nchi ya Tanzania ikiwa kwenye uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, vitongoji, vijiji na kadhalika, huko Botswana wapiga kura nchini Botswana wamekiondosha madarakani chama tawala cha muda mrefu cha nchi hiyo katika matokeo ambayo yanaashiria mtikisiko wa kisiasa katika taifa hilo lenye utalii wa almasi lililopo kusini mwa Afrika. Chama cha Kidemokrasia cha Botswana BDP kilichokuwa madarakani tangu uhuru mwaka 1966 kilikuwa kimeshinda kiti kimoja pekee cha ubunge kufikia mapema leo asubuhi. Chama cha Umbrella for Democratic Change UDC kinachoongozwa na wakili wa haki za binadamu Duma Boko ndicho kilichoshinda viti vingi vya ubunge. UDC sasa kinaelekea kwenye uundaji wa serikali mpya ya nchi hiyo. Wabunge wanapomchagua rais nchini Botswana, Duma Boko yuko mbioni kuwa mkuu wa nchi mara tu bunge litakapokutana kwa mara ya kwanza. Boko ambaye alikuwa anagombea kwa mara ya tatu amewataka wafuasi wake kudumisha umakini na nidhamu wakati huu wanaelekea kuongoza nchi na serikali. Licha ya kusimamia mabadiliko makubwa nchini Botswana, ukuaji duni wa uchumi wa hivi karibuni na ukosefu mkubwa wa ajira uliodhoofisha umaarufu wa BDP, lakini Rais Masisi ameshindwa kutetea kiti chake. Duma sasa atachukua nafasi ya Mokgweetsi Masisi ambaye aliingia madarakani tangu mwaka 2018 na kuongoza kampeni ya BDP iliyoshindwa kupata matokeo mazuri ya kura. Katika kampeni yake, Rais Masisi alinadi ujumbe kwamba chama chake kinaweza kuleta mabadiliko, lakini hakuna wapiga kura wa kutosha waliokuwa na imani kwamba BDP kinaweza kufanya kile ambacho nchi kinahitaji. Rais Masisi mwenyewe amekubali kushindwa uchaguzi huo na kumpongeza Duma na chama chake kwa kuibuka kidedea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kule Botswana ambapo chama tawala tayari kimesha anguka kutokana na idadi ya walio wengi kukipigia chama cha upinzani. Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.